William Ruto's Kiambu rally a wide berth. Now, this comes days after the leaders clashed with UDA gubernatorial candidate Kimani Wamatangi and Ruto's running mate Rigathi Gachagua. The leaders who addressed the rally stayed clear of the issue, but instead championed their bottom-up economic model. Our political affairs reporter Daniel Kariuki has more on Kenya Kwanza campaigns.
Kenya Kwanza landed in Narok County Saturday morning. Later in the afternoon, they painted Kiambu County yellow days after a political tiff between UDA gubernatorial candidate Kimani Wamatangi and the Tujibebe leader William Kabogo threatened to break the Kenya Kwanza alliance in the area. The leaders took a swipe at their opponents in Azimio, claiming they have no agenda for the country.
Kwa sababu sasa mashindano ni kati yetu na ule mtu ya risasi moja, si ndio? Ule mtu ambaye ni tapeli wa kitendawili, ama sivyo? Mimi nataka niwaulize hapa Kiambu, sawa sawa, si ule kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president ya Uhuru Kenyatta hapa Kiambu? Si tumejenga hapa kilomita 500 ya lami? Ni kweli ama si kweli?
Ile hesabu ya kitabu ni ngumu, lakini ile ya Mwenyezi Mungu alikupatia. Ile akili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Wacha akili ya kitabu. Wewe jiulize, huyu mtu atapata wapi kura? Atapata kura kweli? Sisi tunamshinda kwa round 1.
Hii handshake na hii kuzimia na hiyo kitendawili wamepeleka maisha ya Mkenya wa kawaida juu, na ndio tunawaambia rais na kitendawili na mradi yake lazima wakwende nyumbani, tuongozwe na hasura mwenye ako hapa.
Mimi nataka niulize hawa wananchi, tuko kwa Kenya Kwanza ama tuko na mpango ya kando?
Hawa ni matapeli wa mwisho, bure kabisa.
In Kiambu County, President Uhuru Kenyatta's backyard, Deputy President William Ruto hit out at the Azimio leaders Raila Odinga and Martha Karua, accusing them of pretense.
Nimesikia wale majamaa wa kuzimia, wale watu wa tikiti ya madharau, ati wanajaribu kutusomea ati tumuheshimu Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niulize Bwana Kitendawili na Martha Karua.
Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anahitaji watu wa kusimama na yeye na kumpigia kura. Nyinyi mlimpinga, nyinyi mlimwanzishia kesi, mlikuwa mnamtaka kumpeleka Hague. Saa hii mnajifanya ati nyinyi ni marafiki wa Uhuru Kenyatta. Shame on you. Bure kabisa.
Wanataka rais wetu, wanamtakia mema na wanamkaribisha akuje hapa Kiambu, alitae na hawa wakae na hawa. Ndio niliambia.
Wakenya hawataingia kwa madeni kwa njia ya kiholela holela, yaani serikali inafuliza kimataifa na mwananchi anafuliza hapa chini.
Hata ule rais anayeondoka inaonekana ameona dalili ya mvua, kwa sababu amemtoroka kibaraka wake, amemwambia wenda ujitetee kwa watu. Yeye amerudi nyuma. Mumeona wakitembea pamoja.
During the Kiambu meeting, legislators Moses Kuria and former Governor William Kabogo both withdrew from the campaigns, claiming frustrations by the UDA party. The leaders claimed that UDA was out to frustrate their own campaigns. Kenya Kwanza will embark on Nairobi campaigns Sunday. Daniel Kariuki, KTN News.
You're watching Weekend Prime. We take our first commercial break. We'll be back shortly with more news updates. Keep it KTN News.